Katika ukumbi, kila mmoja anamtamani mwenzake. Nini kinaendelea? Tuungane pamoja pale pale tulipoishia, tunaendelea. Mwanaume aliniangalia kwa jicho fulani hivi. Zeni alinishika mkono akaniambia, umependeza sana. Nikamwambia asante. Aliniambia naitwa Liam. Nikamwambia naitwa Rahma. Liam aliendelea kunikagua like moyoni alikuwa akisema mashallah. Tulifunga ndoa. Baada ya hapo tulienda Photoshop. Zeni sherehe ilihamia ukumbini. Ilikuwa ni sherehe kubwa tu iliyofanyika Dodoma mjini. Baada ya sherehe tulilala huko Dodoma hotelini tukiwa chumbani sasa. Hapo ndipo kuliko kuwepo na kasherehe. Usiku huo mida ya saa 6 ndipo ilipohitimishwa sherehe. Watu tukaingia hotelini kulala. Liam alinishikilia mkono akaniongoza hadi katika chumba kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili yetu. Baada ya kufika huko chumbani, Liam alifunga mlango. Kichwani nikasema leo humu hapatoshi. Baada ya Liam kufunga mlango, aliniomba niketi kitandani, maana kwa muda wote nilibaki tu nikiwa nimesimama huku nikiwaza vitu vingi kichwani. Rahma, mama, naomba uniruhusu nikuandae kwa ajili ya kulala. Kuandaliwa tena? Makubwa haya nayo. Mbona sikufunzwa ya kwamba kuna kuandaliwa kabla ya kulala? Rahma, mimi au ndo anataka tufanye mapenzi? Lakini mimi siwezi kukubali aniingilie, mimi bado mdogo. Alafu mwanaume mwenyewe cheki alivyojazia, si ataniua. Rahma, Abei, unawaza nini wangu? Hakuna kitu dadi, ni vile tu nimechoka. Oh. Basi pole mama. Mama Liam alinipa pole huku akinisogelea karibu yangu. Rahma, usiniogope, sawa mtoto mzuri. Aliongea hivyo huku akinikisi shavuni kwangu. Alianza kunivua eleni zangu masikioni. Baada ya hapo alinivua chini shingoni kwangu. Akasogea hadi kidoleni taratibu, akanivua pete zangu. Kisha akaniomba nimruhusu aweze kunivua gauni langu ili twende bafuni tuoge. Baada ya hapo turudi chumbani kulala. Nilimwambia yeye atangulie kuoga, zeni mimi nitafuata. Rahma, mimi ni mume wako, si ndiyo mama? Ndiyo dadi. Basi niruhusu niweze kukuvua gauni mke wangu mzuri. Hapana, utanivua wakati mwingine. Naomba kwa leo uniache nivue peke yangu, nioge peke yangu. Pia sijakuzoea mpenzi. Oh, ni sawa la azizi wangu. Basi mimi acha nikaoge mwanzo. Sawa hani. Basi Liam aliteremsha nguo zake, kabaki na boxer tu. Ilibidi nifunge macho hadi pale alipofunga taulo. Akaingia bafuni. Naam, haraka haraka nikavua ile gauni, nikafunga kitenge kingine, nikajifunika. Sikutaka kabisa mwili wangu uonekane. Hii ilikuwa ni part 3, kipande cha 3. Kwa hiyo tuungane sete tena kwa wakati mwingine kwa kipande cha 4. Hii ni For the Rest of My Life. Kikubwa, kama huja subscribe, hakikisha una subscribe kwa mastori mbalimbali.